Msanii wa muziki wa kizazi kipya Shilole ameamua kutoa ufafanuzi kuhusiana na mapovu yaliyokuwa yakitolewa na shabiki zake baada ya yeye kuomba msaada kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumsaidia kuwasomesha watoto wake katika masomo ambao watakuwa wakiyapenda na kukuza vipaji vyao. Na watu wengi wakasema kwamba Shilole yeye hana nafasi ya kuomba msaada huo kwa sababu ni mtu anayejiweza, na ukizingatia hivi karibuni alikuwa akionyesha nyumba yake ameijenga, lakini pia amekula mkataba mkubwa na moja kati ya makampuni ya simu nchini Tanzania. Sasa Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kufafanua kwa kusema maneno yafuatayo, kwa kuandika maneno yafuatayo na nukuu, akaandika: wapenzi na mashabiki zangu, jamani, naomba kuweka vizuri maelezo ambayo naamini yalieleweka tofauti na wengi kuhusu interview yangu juzi nikiomba support kwa Mheshimiwa Rais kuhusu wanangu. Jamani, ifahamike kuwa mimi huwa si fake maisha, naishi maisha yangu. Sina utajiri huo kama mlivyosema, hata nyumba niliwaambia nimejenga kwa kujiwekea kidogo kidogo kama mama ntilie na mwanamuziki. Ndio maana nilipofikia hatua fulani nikaona ni vizuri kushare na nyie ili muone nguvu ya support yenu inavyonipa maendeleo. Pili, nilichokiomba juzi kwa Baba Magufuli ni support na ufadhili wa wanangu kuendelezwa katika vipaji na taaluma wanazopenda kusoma. Wazungu wanaita sponsorship. Mimi napambana sana kuwasomesha, lakini pia natamani wapate kitu zaidi yanachoweza kuwapatia. Hivyo nikaona kwa nini nisiweke kilio changu kwa mheshimiwa, kwa sababu elimu kwa watoto wa kike ni moja ya mambo ambayo naamini anayasimamia vema. Tatu, niombe radhi kwa mlionielewa tofauti. Mimi sinaga maisha ya kufeki, nikiwa nacho na share kwenu kama kurudisha shukurani zangu kwa kunisapoti. Nikiwa sina basi sina jamani, nitawaambia kabisa eneo hili mimi sina. Ukifeki maisha utashindwa hata kusaidiwa unapohitaji msaada. Maisha ambayo wasanii wengi tunaishi. Hakuna maisha mazuri kama kuishi maisha yako yenye ukweli. Nawapenda sana. Kuhusu yale machozi, akaweka emoji za kucheka. Jamani, msifanye masihara na haso za mama na mwanae na wanae, ikibidi utashangaa tu unalia. Kwa huo ulikuwa ni mmoja kati ya ujumbe ambao umeandika Shilole kuhusiana na watu ambao walikuwa wakisema kwamba haikutakiwa yeye kuomba msaada kwa Mheshimiwa Rais kusomeshewa na watoto wake kwa sababu anajiweza. So subscribe hapo chini, lakini pia usisite kuweza kushare video hii kwa rafiki yako, lakini pia usisite kuweza kuachia comment yako yoyote kuhusiana na alichokifanya Shilole.